Dada Fetete, Fetete mambo kama kawa mzima bwana.
Poa kama dawa zima.
Inapokuja swala la michuano ya kimataifa mnakuwa hamna dogo. Vigoma kama hivi hamasa unavyovisikia vinakukumbusha nini?
Hatuna yaani vinanikumbusha kwamba mashindano, tukiwa kwenye mashindano yao tunakuwa serious kwa kila kitu. Yaani tunakuwa serious kuanzia kwenye hamasa, kuanzia kwenye mchezo wetu hadi mashabiki wetu pale tunapowapa hamasa ya kununua tiketi.
Ndio. Simba ishafanya makubwa, ishafika robo finali mara nyingi katika kombe la ligi ya mabingwa. Sasa hivi kwenye kombe la shirikisho watu wanatamani kuona mkifika fainali na kuchukua ubingwa. Kwa mziki huu, kwa kikosi cha Simba Sports, unadhani mnaweza mkafanikisha hilo?
Kwa mziki huu na timu yangu ninavyoiona Simba Sports, mimi naamini tunaweza tutachukua ubingwa wa shirikisho kwa sababu timu tunayo, wachezaji tunao, kama mnavyowaona wachezaji wana nia, wanapambana mwanzo mwisho, jasho na damu na mwagika kwa ajili ya timu yetu. Kwa hiyo na uhakika mwaka huu, msimu huu hakuna kombe tunaloshiriki tukaliacha. Tuombe uzima, dakika 90 zitaamua. Sisi tutacheza mashindano, tutacheza mashindano yetu kulingana na uwezo wetu wa timu yetu. Tunachohitaji tuchukue ubingwa wa shirikisho msimu huu, maana robo finali tumefika, kote tumeshapita. Tunahitaji kombe la shirikisho msimu huu na makombe mengine yote.
Mnaanzia nyumbani wakati huu na Bravos kutoka Angola. Unawapa ujumbe gani? Manake sio timu ambayo labda ina uzoefu mkubwa sana katika michuano hii.
Sisi tu tunachowashauri mpira dakika 90, tunawakaribisha na tunaambia kwamba kwa Mkapa siku zote hatoki mtu. Tupo serious na hii mechi na siku zote kizuri kinaanza, kinatakiwa tuanze nacho nyumbani. Kwa hiyo tunahitaji hizi pointi 3 tuanze nazo ili tuwe na mwendelezo mzuri huko mbeleni.